Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la Bwana Mtume Muhammad linalosimamiwa na kiongozi wetu Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, fikra kwamba nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabiyul ulama, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa utandawazi, amekuja na ujumbe unaokwenda na wakati. Kila zama na fikra za zama hizo, ufumbuzi wake na njia zake utauona katika risala kamili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahusiano mazuri, siasa na uchumi, elimu, utalii na mengineyo. Kadiri dunia inavyokwenda mbele, unaona upana wa hilo kwenye ujumbe alioleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mabadiliko ya fikra, maono ya watu kusema dunia si yetu, kuna haja ya kutusaidiwe wenyewe akina nani kama sisi si yetu? Nani wenyewe? Je, katika dunia sisi ni wapangaji? Kama na sisi ni wahusika wa dunia, tunakwenda mbele, nini mitazamo yetu? Maana yake tunawazungumza Waislamu na Uislamu. Naona viongozi wa dini waliojazana hapa, lakini pia tuna viongozi wa kiserikali ambao tunao hapa. Hawa wote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewatembelea kwenye mafundisho yao. Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, waziri wa ujenzi na barabara, tunaye hapa, anatamani pamoja na yale aliyoyajua katika madrasa aliyosoma, anapomsikiliza na kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aone Uislamu unamuelekeza nini katika shughuli za nchi. Watu wasije wakadhani Uislamu unaishia kwenye kuswali na kufunga tu. Kuhya umefundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mabadiliko. Turidhie tu kwa kasida na dufu, tawassuli na mdadi, turidhie tu kwa biashara na ndoa, ama dunia inatu. Msimu wa Maulidi umekuja, tumsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi zinavyokwenda. Imamu wa msikiti ni, lakini na uchumi pia, mwalimu wa madrasa, lakini na dunia pia. Mara kadhaa nimemsikia Mjumbe wa Baraza la Ulama, mwakilishi wa Mufti Sheikh Jongo, akihamasisha serikali ya mtaa, udiwani, ubunge, si watu wake. Tusiwe na fikra mgando kwamba mimi imamu khalas imeisha. Tuamke na mipango mingine. Babu yangu Sheikh Jongo, tusiishie tu huyo. Leo mzee Jongo yupo hapa, lakini analima huko mikorosho, mihogo, nini. Fanya hivyo kafie mbele huko, vinginevyo tutasumbuana mjini hapa, kazi na umri. Lakini pia na sisi vijana munatufundisha, somesheni dini, lakini jishughulisheni. Taniwia radhi, yani unakaa msomi wa dini unasubiri watu wafe ili mpango iende. Sasa mtu kafa akiamua afanye kila kitu wenyewe familia, wewe unakula nini? Lazima tujitume. Katika zile iktibasati za Ahmad Shauqi, moja alipata kusema, alifanya iktibasi katika maneno ya Imamu Ali bin Abi Talib, wama nailul matalibi bitamanni walakin tu'khadhu dunya ghillaba wamasta'sa ala qaumin manalu idhil iqdamu kana lahum rikaba. Dunia inavyokwenda si wakati tena wa imamu kuvaa kanzu mbovu. Unakuja na koti limetoboka kama unafuga nyuki, si muda huu. Kuna wakati hali ilikuwa ngumu, hakuna jinsi tuvae hivyo, lakini kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala maendeleo yanapatikana. Makoti unaiona inapendeza, kila mmoja hapa kapendeza, mpaka mheshimiwa meya wa jiji Kumbilamoto anamelemeta, Mzaramo huyu. Haikuwa kazi rahisi mtu kutoka huko Msanga Ngongele kuvaa koti kama hili. Tunakwenda mbele, mheshimiwa meya. Wama nailul matalibi bitamanni, kamwe. Wanajua wenyewe mahijazia mbele imetiwa bau za ila litaakidi madhumuni aljumla. Wama nailul matalibi bitamanni, mwe haikuwa mtu kufanikiwa malengo yake ghilaba ghalaba, lakini ipata kwa kupambana, kwa kustruggle. Sasa unapoiangalia na fikra hizi, Mtume kaja kutufundisha aina alkhalalu, kasoro kila kitu Uislamu upo, kasoro yetu iko wapi? Matumizi mabaya ya neno mpango wa Mungu, ndipo tulipofeli hapa na kwenda kukaa kwenye matumizi mabaya ya neno mpango wa Mungu ndio unatufalisha, tunalitumia vibaya. Nguzo ya sita katika nguzo ya imani, wal imanu bil qadari, tunatumia vibaya. Hatutaki kujishughulisha. Kapanga Mungu bwana, Mungu akitaka nitatajirika, hataki basi. Unatajirikaje ujishughulishi? Ndoto za Alinacha katika kitabu cha Abu Nuwasi kuna hadithi ya Mlima Dole. Kuna hadithi ya mtu anaitwa Mlima Dole. Yaani wenzake walivuna sana akaumia, mwakani na mimi nitalima. Mvivu mmoja. Ilipofika mwakani alipiga jembe mbili, kiuno kinasema hapa kwa kuwa ndio siku ya kwanza hamna wasiwasi, kesho nikianza sasa mpaka pale. Ilipofika kesho jembe mbili, lakini bado siku, nikianza sasa hapa mpaka pale, mpaka msimu unakwisha, robo eka hajapata. Hadithi ya Mlima Dole. Wama nailul matalibi bitamanni walakin tukhadhu dunya ghillaba wamastasa ala qaumin manalu, kamwe hayajawahi kushindikana kupatikana kwa watu wowote matarajio yao, mipango yao. Idhil iqdamu kana lahum rikaba, pale ilipokuwa kusonga mbele ilikuwa ndiyo usafiri wao. Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, tunasoma sana sira, lakini kuna haja ya kuamka. Angalieni misikitini kwetu inaungua feni ya 70,000, anakwenda kutafuta mfadhili. Feni ya 70,000 imeungua, anatafutwa mfadhili.
Kawa kipaza sauti cha 50,000 kimeungua, anatafutwa mfadhili. Msikiti una waumini zaidi ya 100 unaotandikwa pale kwenye kimihrabu kwa imamu umekwisha. Anatumiwa message, Mheshimiwa Ulega, msala wetu kwenye mihrabu umeisha. Msala. Na sisi tuna haja ya kupambania hilo. Nikae chini, ujumbe wangu wa leo kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mabadiliko ya fikra, walimu wa dini tuhakikishe tunawafundisha watu pambano la maisha. Alhayatu kifahun, maisha ni mapambano. Lakini tuwahimize watu wanaohifadhisha Qur'ani kwa wakati tuliokuwa nao, dini isomeshwe na sekula watu wasome, badala ya kuwa tunalalamika lalamika sijui serikali na kimya. Piga kimya Muislamu, piga kazi, tusomeshe, wataona tuko mbele. Anakwenda mtu ana tai, ana suti, ana kila kitu. Sema kwa kweli inatupa shida. Nitoe kisa kimoja cha hakika kilichotokea, cha hakika, simtaji kiongozi. Kuna mtu alikuwa anaitafuta tumswalie Mtume, kiongozi wa serikali Muislamu, katafuta katafuta, inampa shida. Alitoka tu Mtume oye, anatafuta wanasemaga vipi vile. Msimuone Mheshimiwa Ulega mpaka mukaddima wa salatu wa salam, huyu mwana madrasa Nurul Yaqini. Kuna wengine shughuli kishindo, kaja ndugu Waislamu anatafuta wanasemaga nini, katoka tu Mtume oye, sio huku jamani. Sasa tutengeneze watu ambao watakwenda huko hatutosikia Mtume oye, na wala tutasikia kama alivyosema Bwana Mtume SAW, hatutosikia, tutasikia sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.